Kwa namna ya pekee kutokea ATAPE East, kutokea ATAPE Tanzania, karibuni sana katika kipindi cha Nguvu ya Maarifa. Tunamshukuru Mungu kwa wema wake kwetu. Imempendeza kwamba siku ya leo tukutane kwa ajili ya kujifunza, na uwepo wetu ni ishara kwamba Bwana amekuwa mwema kwetu. Kwa namna hiyo, naomba nikukaribishe Mzee Lekundayo, kiongozi wetu wa kazi, uweze kuendelea na ratiba inayofuata.
Ninamshukuru Mungu sana kwamba ameniruhusu kuwepo katika ratiba hii jioni ya leo. Ukweli ni kwamba siku ya leo imekuwa siku yenye shughuli nyingi sana. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi kwanza, nawakaribisheni nyote ambao mmefaulu kujiunga na wote wanaofuatilia kipindi hiki. Ninamsifu Mungu, namshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo mlibuni kuwa na vipindi kama hivi vya kuwajenga si wanaATAPE tu, lakini na watu wengine wote wanaopenda kufuatilia. Baada ya kuwashukuru wote kwa ujumla wenu, lakini kuwashukuru viongozi wa ATAPE hasa waliohusika kuandaa vipindi kama hivi, ECT, East Central Tanzania Conference, na wengine wote waliojihusisha. Baada ya kusema hayo, sasa naomba nichukue nafasi hii kumtambulisha na kumkaribisha mgeni wetu ambaye ndiye atazungumza katika jioni hii ya leo. Mheshimiwa Mudrick Ramadhan Soraga, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, ambaye pia ni mwakilishi wa jimbo la Bububu. Ninakushukuru sana kwa niaba ya Kanisa la Waadventista wa Sabato kwamba umetenga muda wako huu ambao ungekuwa ni muda wa kupumzika, lakini ili tu kutuonyesha unavyotupenda na ili tu kuonyesha ulivyo rafiki yetu wa kweli. Wewe sio mgeni kwangu, nakumbuka tulikutana tulipokuja Zanzibar, na hivyo nimefurahi kwamba usiku ama jioni ya leo umetoa muda wako ili kuzungumza nasi tena. Na kwa kweli ni kwa sababu tu nilikuwa nimevutiwa kusikia uko tayari kuzungumza nasi, lakini vinginevyo nilikuwa nimeshajisikia kuchoka kwamba nisingeendelea kuwepo. Lakini basi nakushukuru, narudia tena na tena kwa moyo wako huo wa pekee, na nichukue nafasi sasa basi kukukaribisha huku nikikushukuru kwa unyenyekevu ulioonyesha ili uweze kuongea na wote wanaofuatilia kipindi hiki kwa njia ya mitandao yetu ya kijamii. Nikukaribishe basi uweze kutuletea mada inayosema fursa zinazopatikana Zanzibar. Na kabla hujaanza kutueleza juu ya fursa hizo, niruhusuni basi tuweze kufumba macho na kumwomba Mwenyezi Mungu. Tuombe. Baba na Mungu mwema, tunakushukuru maana wewe ndiye uliyetuita kukutumikia kwa nafasi mbalimbali. Nakushukuru kwa namna maalum kwa ajili ya kipindi hiki, lakini nakushukuru mno kwa ajili ya mtumishi wako Mheshimiwa Mudrick Ramadhan Soraga ambaye hakujali mheshimiwa kwamba huu ni muda wake wa kupumzika, lakini ameona vema aje azungumze nasi aweze kutuhabarisha juu ya fursa zinazopatikana Zanzibar. Na hivyo namuombea mibaraka yako tele, mbarikie mwenyewe na familia yake, mbariki katika mambo ya afya, mbariki katika kazi anazotumika kwazo kama mheshimiwa waziri, mbariki kila analofanya lifanikiwe, mpatie kibali kwa wale anaowahudumia katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na endelea kumtumia kama upendavyo. Hata sasa anapohitaji kuleta somo, tunamweka katika mikono yako, muongoze. Lakini hatutaacha kumwombea Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Daktari Hussein Mwinyi, endelea naye kumbariki na endelea kumpatia hekima anapoongoza serikali ile. Sasa ngoja tumwache mtumishi wako katika mikono yako, mtumie upendavyo, na endelea kuwa nasi katika kipindi hiki. Tubarikiwe katika jina lako, amina.
Asante sana Pastor.
Natumai nasikika vizuri na wadau wote humu. Pastor, kwa kunipa heshima hii ya kuweza kujumuika hapa nikiwa kama mgeni rasmi na kuweza kuelezea machache ama mengi ambayo yanahusiana na hali ya uwekezaji visiwani Zanzibar pamoja na fursa za uwekezaji ambazo zinapatikana ndani ya visiwa vyetu hivi. Na niseme kwamba nimefarijika sana kwa mara nyingine tena napata fursa angalau ya kuweza kusikia tena sauti yako. Imepita kipindi kidogo tangu mara ya mwisho ulipofanya ziara yako hapa Zanzibar na hususan kule jimboni. Kwa hiyo nafurahi sana kwamba bado tunaendelea kuwa pamoja na tunaendelea kuwasiliana na kuweza kupata fursa ya kuweza kujadili mambo mbalimbali ambayo yanahusu ustawi wa taifa letu. Kama ambavyo nimekwisha kutambulisha vizuri tu jina, kwa majina anaitwa Mudrick Ramadhan Soraga na nafasi yangu kwa sasa ni waziri katika ofisi ya Rais ambaye anashughulika na masuala ya kazi, uchumi na uwekezaji ndani ya serikali hii ya awamu ya 8 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Ni faraja kwangu mimi kuweza ku engage katika forum hii ambayo inaleta mjumuiko wa watu mbalimbali wa kutoka maeneo mbalimbali na wenye interest mbalimbali kuweza kushare kile ambacho kipo hapa visiwani na harakati ambazo tunaendelea nazo katika kipindi hiki ambapo tumeona ndani ya muda mfupi sana tumeshuhudia mageuzi makubwa ambayo yameweza kufanyika kiasi cha kwamba kumekuwa kuna muitikio ama mwamko mkubwa sana wa wawekezaji kuja kuwekeza katika visiwa vyetu hivi. Na yote haya yanachangiwa kutokana na sera rafiki ambazo Mheshimiwa Rais amezitambulisha, lakini vile vile inatokana na juhudi za kwake yeye kama kiongozi wetu mkuu wa kuona kwamba sasa ni wakati mwafaka kuiweka Zanzibar katika ramani ya kikanda lakini pia ya dunia kama kitovu cha uwekezaji. Na haya ni miongoni mwa mambo ambayo ameyaasisi tangu anaingia madarakani na wakati anatukabidhi majukumu ya kusimamia wizara hii, alieleza kwamba angependa kuona kwamba Zanzibar inakuwa ni kitovu cha uwekezaji na kwamba Zanzibar inafunguka na kwamba mitaji ya wawekezaji inazidi kuongezeka kama sehemu ya ustawi wa jamii na ustawi wa nchi kwa ujumla. Na ameweka mkakati huo kwa kutambua kwamba Zanzibar kama kisiwa haina rasilimali nyingi. Rasilimali yake kubwa ni watu wake ambao wapo, na kama nchi inakuwa inakosa rasilimali, maana yake sehemu pekee ambayo inaweza kutazamia ni katika swala la utoaji wa huduma pamoja na kuifungua milango ya uwekezaji kama chachu ya kuingiza mitaji ndani ya nchi na kuweza kuinua uchumi. Lakini kwa pale ambapo Zanzibar inakosa ukubwa wa kiardhi, bado inayo sehemu kubwa katika ukanda wa bahari, ikiwa kama kisiwa ambacho kimezungukwa na maji. Tumeona kwamba hii bahari sasa iwe ndiyo rasilimali ambayo tunaitumia kwa ajili ya kuweza kuhamasisha uwekezaji, na ndio maana sera mama ambayo amekuja nayo Mheshimiwa Rais inajulikana kama uchumi wa bluu. Na dhana nzima ya uchumi wa bluu ni kuona namna gani ambavyo kisiwa chetu hiki kinatumia rasilimali zake za bahari katika kuendesha shughuli zake za kiuchumi. Kwa hiyo hili Dhana nzima ya uchumi wa bluu sio ngeni, imekuwepo kwa muda mrefu sasa katika maeneo mbalimbali duniani, lakini kwa hapa Zanzibar haijawahi kuingizwa kama ni sera mama ya kudrive uchumi wa taifa. Kupitia serikali ya awamu ya 8 ndio imeamua kwa makusudi sasa kwamba kuifanya hii sera iwe ni sera mama ya kusukuma uchumi wa nchi yetu. Sasa katika uchumi wa bluu kuna maeneo makubwa matano ambayo tunayatazamia. Moja inahusiana na swala la utalii, ambapo hili uwekezaji katika sekta ya utalii ndio imekuwa ni backbone ya uchumi wa Zanzibar kwa takriban miongo minne sasa, na utalii unachangia zaidi ya 36% ya pato la taifa. Lakini sehemu ya pili ya uchumi wa bluu ni masuala ya utafutaji wa nishati ya gesi na mafuta, iwe ni baharini ama kwenye nchi kavu. Lakini la tatu ni swala zima la usafiri wa baharini na miundombinu ya bahari ikiwemo bandari, ambapo kwa hivi sasa Zanzibar tuna flagship project yetu kubwa sana ya bandari ambayo tumeanza nayo ijulikanayo kama bandari ya Mangapwani. Lakini sehemu ya nne inahusiana na masuala ya uvuvi pamoja na ufugaji wa samaki, na hususan kwenye masuala ya uvuvi kwenye bahari kuu pamoja na ufugaji wa samaki ambao inajulikana kama aquaculture ama mariculture. Lakini sehemu nyingine ni uwekezaji katika masuala ya tehama ama ICT. Na hii ni dhana ambayo sasa hivi tunaitazamia kama ndio mwelekeo wa dunia kuona kwa kuzingatia mabadiliko ya sayansi na teknolojia, na kujaribu kuiweka Zanzibar kama ni kitovu vile vile cha masuala ya tehama. Kwa hiyo tunapozungumzia fursa za uwekezaji kwa Zanzibar, tunaangalia kwa ujumla maeneo hayo matano ambayo yanajitokeza katika sera yetu hiyo ya uchumi wa bluu. Na tumekuwa na mikakati mbalimbali ya kuweza kuboresha mazingira ya uwekezaji ili kuweza kuleta ufanisi zaidi katika utoaji wa huduma pale ambapo anakuja mwekezaji anataka kuratibiwa masuala yake ya uwekezaji, ikiwemo kupatiwa vibali mbalimbali kama vyeti, kama cheti cha uwekezaji, vibali vya kazi, vibali vya ukaazi na mambo mengine kama hayo. Lakini vile vile tumekuwa tunafanya maboresho ya sheria zetu za uwekezaji, na hivi leo tu katika kikao cha Baraza la Wawakilishi cha asubuhi tumeweza kupitisha mswada wa sheria ya uwekezaji ambayo inajulikana kama the Zanzibar Investment Act ya 2023. Na sheria hii inakwenda kufungua milango zaidi na kutoa fursa pana zaidi kwa ajili ya kuwashirikisha wadau mbalimbali, ikiwemo kutoa fursa pana zaidi kwa wazawa kwa maana ya kuzingatia swala la local content, ambapo sheria hii ya sasa hivi tunaoipitisha inamweka mwekezaji wa ndani kuweza kuwa na mtaji wa angalau dola 100,000 kutoka dola 300,000. Lakini vile vile inaenda kutoa fursa kwa ushirikishwaji wa wanadiaspora na wao kuwa ni sehemu ya maendeleo ya nchi. Zanzibar ina diaspora kubwa sana katika maeneo mbalimbali duniani, na sasa tumeona kwamba ni wakati mwafaka na wao wakawa ni sehemu ya maendeleo ya nchi yetu, na kwa sababu tumekuwa tuna forums mbalimbali, tumekuwa tukikutana na wanadiaspora, wao wamekuwa wakitushawishi kama serikali kuona namna gani ambavyo tunaweza tukawashirikisha wao. Kwa hiyo sasa hivi wanadiaspora na wao wanaweza kuja kuwekeza nchini, kwa mitaji wa dola isiyopungua 200,000. Lakini sehemu nyingine kubwa na muhimu ambayo tumeizingatia ni swala zima linalohusiana na local content. Tunafahamu wawekezaji wanapokuja hapa wanakuja kwa misingi ya kuja kuwekeza pamoja na kutengeneza faida, lakini bila ya kuwa na mazingatio ya ushirikishwaji wa wazawa katika uwekezaji husika. Kwa hiyo sheria hii ambayo tumeenda kuiboresha sasa inazingatia swala la local content, hasa katika miradi ya kimikakati ambayo mwekezaji atakuwa anataka kuengage nayo na pamoja na serikali. Lakini pia tumeangalia swala la kuanzisha ardhi ya akiba kwa ajili ya uwekezaji. Kama ambavyo nilisema kwamba kisiwa chetu ni kidogo na idadi ya watu inazidi kuongezeka, na miongoni mwa changamoto kubwa ambazo wawekezaji wetu walikuwa wanapitia ni ucheleweshaji wa kupatiwa ardhi kwa ajili ya uwekezaji. Inawezekana mwekezaji akawa amefika, ametimiza vigezo vyote na amepatiwa cheti chake cha uwekezaji, lakini swala la kupatiwa ardhi likawa linachukua muda kidogo, takriban miezi 6 mpaka mwaka, inawezekana mwekezaji akawa hajapata ardhi. Sasa sheria hii inaenda kuweka maeneo mahususi kwa ajili ya ardhi ya uwekezaji, na hili litakuwa chini ya uangalizi wa mamlaka yenyewe. Kwa hiyo tunatarajia kwamba sasa hata ule muda wa kupatia ardhi mwekezaji anapotaka kuwekeza utakuja kupungua. Lakini pia tumeangalia swala zima la kuboresha miundombinu katika maeneo huru ya uwekezaji. Zanzibar ina jumla ya maeneo 5 huru ya uwekezaji, ambapo tuna eneo hili la uwekezaji, maeneo huru ya uwekezaji kwa upande wa Fumba, Amani, viwanja vidogo vidogo, Maruhubi ambayo ni Freeport, airport ya Zanzibar pale ambayo tumei classify kama ni logistic hub. Lakini kwa upande wa Pemba tuna eneo huru kule Micheweni. Kwa hiyo serikali ya awamu ya 8 imeamua sasa maeneo yote haya kuya develop, kuweka miundombinu ya msingi ili kuweza kurahisisha wawekezaji wanapotaka kuja wakute tayari ile miundombinu ya muhimu yote na kuwepo kama maji, barabara, umeme na shades kwa ajili ya kuendelea na shughuli zao. Lakini pamoja na hayo tumesema kwamba tuendelee kutanua wigo wa uwekezaji kwa upande wa visiwa hivi vidogo vidogo. Kwa hiyo sheria hii sasa pia inaenda kutambua uwekezaji katika hivi visiwa vidogo vilivyopo upande wa Unguja pamoja na upande wa Pemba. Na uwekezaji katika visiwa vidogo kwa kweli umekuwa na mwamko mzuri sana. Serikali tangu itangaze fursa katika eneo hilo tumeshakodisha visiwa 17 ambavyo uwekezaji wake unapindukia zaidi ya dola milioni 300 mpaka hivi sasa. Na kati ya hivyo 17, vinne tayari wameshaanza na shughuli za ujenzi pamoja na kuweka ile miundombinu muhimu, na tunatarajia kwamba visiwa hivi vitakuwa na ile style ya Maldives kwa wale ambao wamepata kuona Maldives jinsi walivyo videvelop visiwa vyao, basi kwa upande wa Zanzibar napo pia huo ndo mwelekeo ambao tunakwenda nao. Lakini jambo jingine la msingi kwenye hili ni swala zima la vivutio mbalimbali vya kikodi na visivyo vya kikodi ambavyo tumeviainisha katika sheria hii mpya kama sehemu ya kuendelea kuvutia wawekezaji. Na haya yote yamekuja kutokana na tathmini ambazo zimeweza kufanyika za kuona ni kwa kiasi gani Zanzibar inaweza ikatoa ushindani mkubwa zaidi dhidi ya visiwa kama Seychelles na Mauritius ambao Hawa ndio washindani wetu wa moja kwa moja. Kwa hiyo tumejaribu kutanua wigo katika kutoa vivutio vya kikodi, ambapo katika swala zima la ukodishaji wa ardhi kama mwekezaji unasamehewa kulipa ile kodi kwa miaka 5 ya mwanzo ya uwekezaji wako, lakini unasamehewa kulipa stamp duty kwa miaka 5, unasamehewa kulipa corporate tax kwa kipindi cha miaka 5, unasamehewa 70% ya ulipaji wa ushuru wa forodha kwa zile bidhaa ambazo zinahusika moja kwa moja katika kuendeleza mradi wako ama capital goods. Na kwa tathmini ya haraka haraka ambayo imefanyika, imeonekana kwamba vivutio hivi havipo ama havipatikani katika maeneo mengine yoyote katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo hili ni jambo zuri ambalo tunatarajia litazidi kufungua milango yetu ya uwekezaji na kuzidi kuwahamasisha wawekezaji kuweza kuja katika visiwa vyetu. Lakini hili swala la ICT nalo pia kama nilivyogusia ni moja katika yale maeneo matano makubwa ambayo yanaanguka katika uchumi wa bluu. Na hapa serikali imeanzisha mkakati ujulikanao kama Silicon Zanzibar. Na Silicon Zanzibar madhumuni yake ni mawili. Kwanza ni kuitangaza Zanzibar kama ni kitovu cha TEHAMA, lakini vile vile ni kama mkakati wa kuvutia wawekezaji katika sekta ya TEHAMA kuja kuwekeza katika visiwa vyetu hapa. Na hii ni initiative ambayo imepokelewa vizuri, ambapo tumeona zaidi ya kampuni 120 zimeonyesha dhamira yake ya kuja kuwekeza Zanzibar ama kuja kuweka makao makuu yao hapa Zanzibar kwa sababu ya hii Silicon Zanzibar Initiative ambayo tumeitoa. Kwa hiyo ni jambo ambalo limekuwa lina mwamko mzuri na linatoa ushindani mpana zaidi hasa katika uwekezaji kwenye masuala ya data centers, lakini vile vile katika swala zima la digitization ya uchumi wote wa Zanzibar ambayo ndio ajenda mama kwa Mheshimiwa Rais kuona kwamba utoaji wote wa huduma kwenye serikali kuanzia mawizara na taasisi tunafanya digitization ya utoaji wa huduma hizo, lakini vile vile kuwa na mfumo jumuishi wa taarifa ama integrated information system kwa ajili ya kusimamia shughuli zote hizi za uwekezaji. Lakini sambamba na hilo kuna swala zima hili la kuwa na kitu kinachoitwa environmental, social and governance. Hii ni dhana mpya ambayo ina apply sasa hivi globally kwa wawekezaji. Tunaondokana na swala zima la corporate social responsibility kwa sababu kilikuwa ni sehemu moja tu ya kumwajibisha mwekezaji pale ambapo anapohudumia katika jamii, na kusema kwamba sasa mwekezaji aangalie kwa upana namna gani anakuwa ni mwanafamilia katika jamii ambayo anawekeza. Kwa hiyo kuna hii concept mpya ambayo inaitwa ESG ambayo mwekezaji sasa anatakiwa awe ana mchango katika masuala ya mazingira, environment, huduma za kijamii, whether tunazungumzia masuala ya hospitali, upatikanaji wa maji safi na salama, huduma za umeme, mashule, lakini pia kwenye masuala ya governance. Kwa hiyo hii sheria mpya inakwenda kuweka misingi hiyo ambayo tunaamini kwa upande wa kisiwa cha Zanzibar swala la mazingira ni jambo la msingi sana ambalo linapaswa kuzingatiwa. Kwa hiyo tumeona ni muhimu kuwa na kitu kama hicho ili kuweza kutuweka salama, lakini vile vile kuwaweka wawekezaji wetu salama wakati wanafanya shughuli zao. Lakini serikali haijajifunga tu katika private investment, tunatoa fursa pia katika masuala mazima ya PPP ama ushirikiano ama ubia Katika baina ya serikali na sekta binafsi. Na katika miradi ya PPP tumeweza kubainisha katika mwezi wa 9 tumeweza kulaunch kitu kinachoitwa PPP portal, ambapo katika ile portal mwekezaji sasa anaweza kuangalia fursa ambazo zipo na kuanza taratibu za kuomba ili na yeye aweze kushirikiana na serikali. Na nakumbuka hii wakati tunaingia tu tulienda kufanya mabadiliko madogo ya sheria ya PPP kwa ajili ya kuweza kumlinda zaidi mwekezaji huyo, hasa inapokuja katika swala la intellectual property, ambapo wakati sheria iliyopita ilikuwa hailindi haki miliki ya mwekezaji. Kwa hiyo sasa hivi kwa mabadiliko ya sheria hii, manake haki miliki ya mwekezaji inakuwa imelindwa, na kwa maana hiyo inatoa confidence kwa mwekezaji kuona kwamba na yeye pia ni uwekezaji wake unathaminiwa. Kwa hiyo kwa ujumla kwenye hizi fursa ambazo nimezigusia, tukiangalia katika upande wa utalii, sehemu kubwa ya uwekezaji ambao unafanyika kule kwa sasa hivi ni mwendelezo wa ujenzi wa mahoteli, kuanzia hoteli za nyota 3 mpaka nyota 6, lakini tunaona uwekezaji katika visiwa vidogo vidogo nao umezidi kushamiri na unaendelea kushamiri. Lakini katika utalii pia tumesema kwamba tutanue wigo wetu na kuona namna gani ambavyo tunatumia mila na desturi za Zanzibar ama ile heritage, sababu Zanzibar kihistoria ina heritage kubwa sana, ina maeneo ya kihistoria mengi sana ambayo kwa muda mrefu yamekuwa hayashughulikiwi. Sasa serikali imetenga bajeti zaidi ya shilingi bilioni 50 kwa ajili ya kuyafufua maeneo haya ambayo yatahitaji uwekezaji wa ubia kwa ajili ya kuendesha na kusimamia. Zanzibar tuna museums mbalimbali ambazo serikali inatafuta wawekezaji binafsi kwa ajili ya kusimamia hizo museums na kuziendesha. Lakini tuna mji mkongwe ambao ni mji wa kihistoria, lakini kwa kipindi cha hivi karibuni tumeshuhudia majengo mengi ambayo yako katika mji mkongwe yakipata hitilafu na mengine kuanguka. Kwa hiyo na huko pia serikali imetangaza fursa kwa wale watu ambao watakuwa na nia ya kutaka kununua majengo ya mji mkongwe, wanao uwezo wa kufanya hivyo na kuyaendeleza. Na kwa sababu eneo la mji mkongwe ni prime area, hakuna sehemu ambayo utagusa isiwe prime katika mji mkongwe. Kwa hiyo wadau wengi ambao wamenunua maeneo hayo sasa wana repair zile nyumba, wanazigeuza kama Airbnbs au wanafanya boutique hotels na wengine wanafanya maduka. Na kwa hiyo bado kuna fursa nyingi tu za kuendelea kununua majengo haya ambayo yamekuwa chakavu kwa wale ambao watakuwa na dhamira ya kufanya hivyo. Lakini kwenye swala la uwekezaji kwenye bandari, tumeona bado tuna invite wadau kuja kuwekeza katika bandari yetu ya Mwanga Pwani ambayo ni multi-purpose port. Kwa hiyo tunaposema multi-purpose port, maana yake ni bandari ambayo inafanya kazi zaidi ya sita. Kuna bandari ambayo unafanya shughuli za chelezo kwa maana ya kuripea meli ama meli zinapokuja kwa ajili ya kufanyiwa matengenezo. Kuna bandari ya container terminal, kuna bandari ya LNG na LPG kwa ajili ya storage ya mafuta na gesi, kuna logistic park, kuna bandari ya dry goods. Kwa hiyo bandari zote hizi bado tuna invite wawekezaji. Kwa sasa tupo katika majadiliano na wenzetu wa kampuni ya China wajulikanao kama CRJE kwa ajili ya ujenzi wa container terminal, lakini bado tunatafuta wawekezaji kwa ajili ya storage ya gesi na mafuta LNG na LPG.
Bado tunatafuta wawekezaji kwa ajili ya kuweka chelezo kwa ajili ya meli kuzirepair, lakini vile vile kuweza kurefuel. Na kwa studies ambazo zimefanyika, wa meli ambazo zinapita katika ukanda huu wa Afrika Mashariki kuanzia kaskazini kuja kusini, aidha watasimama poti ya Alexandria. Wakikosa poti ya Alexandria watakuja moja kwa moja mpaka Durban. Kwa hiyo hapa katikati hakuna huduma hii ya chelezo, na wengi wao wameonyesha dhamira kama Zanzibar ingekuwa inayo huduma hiyo, basi wangekuwa wanapita Zanzibar kama ni sehemu moja ya kuweza kufanya refueling, na kama kunahitajika kufanyika matengenezo basi waweze kufanya matengenezo. Lakini Zanzibar pamoja na bandari yetu hiyo ya Mwangapwani, tuna bandari nyingine ndogo kwa upande wa Pemba, Mkoani na Wete, ambapo hii imekuwa ni priority ya Mheshimiwa Rais kama sehemu ya kufungua uchumi wa Pemba na kuona kwamba na kupunguza gharama za bidhaa ambazo zinakuja Pemba, kwa sababu kwa hali ilivyo sasa hivi ni kwamba mizigo yote kwanza lazima ije Zanzibar, alafu ikitoka Zanzibar ndio iende Pemba kwa kutumia hizi landing craft ama boti ndogo ndogo. Na hii yote ni kwa sababu bandari ambazo zipo kule Mkoani na Wete hazina uwezo wa kuchukua meli kubwa. Kwa hiyo tumeanza process ya utanuzi wa bandari ya Wete Mkoani pamoja na Shumba. Shumba hii ni bandari ya kimkakati ambayo ina link moja kwa moja kwa upande wa Tanga hadi Mombasa, maana kuna biashara kubwa sana ambayo inafanyika pale Shumba mjini pamoja na Tanga na Mombasa. Kwa hiyo serikali imeona ni muhimu ikatengeneza bandari ile ili kuweza kutoa huduma kwa wananchi katika maeneo yale. Lakini pia kwa ukirudi Unguja, ukiacha bandari ya Mwangapwani, tunafanya matengenezo sasa bandari ya Malindi ambayo hiyo ni bandari iliyopo sasa hivi inayotumika, ili nayo iweze kuwa sasa ni bandari ya kitalii zaidi. Kwa hiyo itapokamilika bandari ya Mwangapwani, huduma zote zitahamia Mwangapwani na bandari ya Malindi itabaki kama ni bandari ya utalii. Lakini ukienda kaskazini magharibi mwa kisiwa kuna sehemu inaitwa Mkokotoni ambayo pia kule kuna bandari ambayo inahitaji nayo kutengenezwa. Lakini swala la usafiri wa baharini nalo ni fursa ya kipekee kabisa. Kama visiwa kuna movement kubwa ya biashara, huduma, watu baina ya visiwa, lakini pia kutoka visiwani kuja bara. Kwa hiyo bado kuna changamoto kubwa hiyo ya usafiri, ambapo haswa kwa abiria ambao wanakwenda safari za Pemba, na changamoto hii ndio miongoni mwa sababu ambazo zimepelekea kutokea kwa ajali za meli katika kipindi cha nyuma, kwa sababu meli zile zinakuwa zinajazwa watu na mizigo. Kwa hiyo swala la usafiri wa baharini nalo limepewa uzito wa kipekee ili kuona kwamba na huko huduma zinazidi kuboreshwa. Kama kuna swala la ubia baina ya sekta binafsi na serikali, pia serikali tuko wazi kwa ajili ya kulipokea hilo. Kwa upande wa gesi na mafuta, hapa hivi karibuni tulipewa data kutoka Tanzania Bara ambazo zilikuwa chini ya Wizara ya Nishati huko, ambazo zilikuwa zinatoa finding za block za mafuta ambazo ziko upande wa kaskazini Pemba kuanzia block 1 mpaka block 12. Kwa hiyo kwenye sekta ya mafuta tayari tumeshatangaza tenda ya concessions kwa wawekezaji ambao watakuwa na nia ya kuja kuwekeza kwenye sekta hiyo na kuweza kuja kuangalia zile data ambazo sasa hivi ni 3D, ni 2D seismic. Kwa hiyo mtu anaweza kuona na kuanalyze, na kama atakuwa na nia ya kufanya exploration basi pia tuko tayari. Tuna taasisi mbili ambazo zinaratibu masuala hayo, ikiwemo ZPDC ambao ni Zanzibar Petroleum Development Corporation pamoja na ZPRA ambaye yeye huyo ni regulator, Zanzibar Petroleum Regulatory Authority. Kwa hizi mamlaka mbili zipo na ndio zilizopewa jukumu la msingi la kuweza kuratibu shughuli za exploration ya gesi na mafuta pamoja na biashara ya gesi na mafuta kwa ujumla. Na tukija kwa upande wa fisheries, hapa bado kidogo kuna kazi ya ziada ya kuifanya na tumeshindwa kuvutia uwekezaji kwenye swala hilo mainly kwa sababu miundombinu ama ile tunaoita back end infrastructure inakosekana. Kwa sababu unapozungumzia swala la uwekezaji kwenye fisheries ama uvuvi, ni lazima uwe una ile miundombinu ya msingi kama storage facilities kwa ajili ya kuwa ice wale samaki, uwe una packaging facilities, uwe una processing facilities na vitu vingine kama hivyo. Sasa kwa sababu ya kukosekana kwa miundombinu kama hiyo, bado swala la uwekezaji katika fisheries limekuwa likidorora licha ya stoki kubwa ya samaki ambayo tulikuwa nayo katika bahari kuu. Kwa hiyo kinachotokezea kwa sasa ni kwamba tunatoa leseni kwa meli mbalimbali ambazo zinataka kuvua katika bahari ya Zanzibar, na hadi sasa tumeshatoa leseni zaidi ya 100, lakini serikali inachopata ni royalties tu kufuatia uvuvi ambao unafanyika. Na miongoni mwa mapungufu ama gepu ama changamoto ambazo tunazipata ni ile kwamba hatujui sasa wale ambao tumewapa zile leseni wanavua kiasi gani au wanaondoka na mzigo kiasi gani. Kwa hiyo hii ni changamoto, lakini namna ya kuitatua maana yake lazima tuwekeze katika hii miundombinu. Kwa hiyo hapa kuna fursa nzuri tu ya kuweza kuweka hizi storage facilities kwa ajili ya kufacilitate uwekezaji katika swala la fisheries. Hata hawa wavuvi wetu wadogo wadogo, artisanal fishermen, nao wanakuwa wanapata tatizo. Kama samaki atashindwa kumuuza siku ile ile, manake hana sehemu nyingine ya kuweza kuwahifadhi akawauza, whether ni baada ya wiki, wiki mbili au baada ya mwezi. Kwa hiyo kama tunazungumzia ile concept ya low hanging fruits ama maeneo yani yale ya haraka haraka ambayo tungeweza kuyafanyia kazi na kuwekeza, basi ni miundombinu hii ambayo inahusika na masuala ya fisheries. Kwa hiyo Pastor, naomba nielezee hayo kwa kifupi kama fursa pamoja na mikakati ambayo tumekuwa nayo, na mingi ya mikakati hii tayari inatekelezeka. Kama ambavyo nimekwisha kueleza, tuna miswada ya sheria ambayo tumeshapitisha, sera tayari tumeshaziboresha, na kadri siku zinavyoenda tutakuwa tunaandaa na kanuni sasa kwa ajili ya kuwezesha utekelezaji wa hii sheria ili kuweza kuona kwamba sasa Zanzibar inazidi kufunguka na inaendana na wakati uliowepo kisayansi na kiteknolojia. Na tunapata matumaini makubwa sana kuona kwamba ndugu zetu wana diaspora, lakini vile vile wawekezaji wa ndani sasa na wao watakuwa wana fursa ya kipekee kuweza kujumuika katika dhana nzima hii ya uwekezaji, na sio tu kuona labda foreign direct investment, kitu ambacho ndicho kilichozoeleka. Tunataka kuona sasa uwekezaji ambao unaratibiwa humu ndani na capacity ipo, uwezo upo. Issue iliyokuwepo ni kuweza kutoa fursa tu kwa wananchi wetu na wao kujiona kama ni sehemu ya uchumi huu ambao tunakwenda nao. Kwa hiyo kikubwa, wizara yangu ni tunasema ni cross cutting. Tunashirikiana kwa karibu sana na mawizara mengine ikiwemo Wizara ya Nishati na Madini, Wizara ya Uchumi wa Bluu, Wizara ya Utalii, Wizara ya Elimu. Hawa wote ni wadau muhimu inapokuja katika dhana nzima ya uwekezaji ndani ya nchi.
Na sisi tunasimama kama ni overall coordinators na kuona kupitia mamlaka ya uwekezaji Zanzibar kuona kwamba ile business environment inakuwa bora zaidi na tuna uwezo wa kutangaza fursa mbalimbali ambazo zinapatikana. Na tumeangalia pia focus yetu kwamba tuwe tunafanya business forum, na katika kipindi hiki cha miaka mitatu tumeshaweza kufanya forums, Zanzibar Italy Business Forum, Zanzibar Iran Business Forum, Zanzibar UK Business Forum, Zanzibar US Business Forum, Zanzibar China Trade Mission na forums nyingine mbalimbali ambazo zote hizo zimetoa matokeo chanya kabisa, ambapo tumeona mwitikio mkubwa sana hata kwa wale wabia wetu ama nchi ambazo tulikuwa hatuna mahusiano mazuri, lakini sasa hivi kutokana na hizi forum ambazo tumekuwa tukizifanya na wao wameona umuhimu wa kuja kushirikiana na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa sababu wameona dhamira yake ambayo amekuwa nayo ya kutengeneza mazingira mazuri na rafiki katika visiwa vyetu. Kwa hiyo naomba niishie hapo kwa uchache na kwa ufupi kabisa, and then tusikilize mwongozo wako Pastor. Nakushukuru sana.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Waziri kwa wasilisho zuri ambalo tumejifunza mengi, na kwa namna ya pekee kila mmoja ameelewa fursa zilizopo Zanzibar. Na kama ratiba yetu inavyokuwa, hatua inayofuata baada ya shukrani hizo fupi ni mwenye swali au mwenye mchango anapata fursa ya kuzungumza. Kama kuna mwenye swali kwa Mheshimiwa Waziri anakaribishwa. Kitakachofuata baada ya hapo ni kukaribisha uongozi wa juu wa kanisa. Tunafahamu mwenyekiti na kiongozi wetu wa kazi Pastor Lekundayo alipotoa utangulizi alionyesha huenda asiwe nasi mpaka mwisho. Ikionekana atakuwepo atatuhitimishia kumshukuru Mheshimiwa Waziri na kubariki na kwa ombi pia. Lakini kama hatokuwepo, Pastor Mkeni atafanya hilo na kuweza kutufungia. Sasa karibuni, kama kuna mwenye swali au nyongeza, karibu sana. Naona somo limeeleweka.
Ndio.
Labda niulize swali moja, Mheshimiwa Kiongozi.
Ndio.
Nilivyosikia wasilisho inaonyesha kama uwekezaji na fursa zilizopo Zanzibar ni kwa wawekezaji wakubwa tu. Labda kwa mtu wa kawaida, labda sio kutoka mbali, lakini mfanya biashara wakati kutoka hapa Dar es Salaam au Tanzania bara, kati ya hizo nilizozitaja kwa haraka, ni ipi ambayo anaweza akamudu kukata tiketi ya boti aende ng'ambo, au ndio ni pagumu kupenya?
Ndio.
Asante sana mheshimiwa.
Asante sana. Ni kweli kwamba ukiangalia katika mazingira ambayo tumekuwa nayo, uwekezaji mkubwa umekuwa ni ule wa kutoka nje kama foreign direct investment. Uwekezaji wa ndani kisheria unatambulika na kiwango ambacho kilikuwa kimewekwa kwa ajili ya mwekezaji wa ndani ilikuwa ni dola 300,000 kwa mujibu wa sheria ile iliyopita ya mwaka 2018. Kwa hiyo sheria hii ya mwaka 2023 tumepunguza threshold ya mwekezaji wa ndani kutoka dola 300,000 hadi dola 100,000. Na hii inamjumuisha mwekezaji wa ndani ni Mtanzania yoyote yule, awe anatoka bara au visiwani, huyo tunamclassify kama ni mwekezaji wa ndani, na akiwa ana mtaji wa dola 100,000 basi ana kila haki ya kuja kwenye mamlaka ya uwekezaji Zanzibar pale na kutambulika kama mwekezaji, na akapewa cheti cha uwekezaji na akapata huduma zote zile zinazostahiki kama mwekezaji. Kwa hiyo hizi fursa sasa hivi tunachotaka ni kuona engage ushiriki wa wazawa katika kuendesha shughuli za uchumi wa nchi, na ndio maana hata sheria ambayo tumeiweka mezani ya 2023 pia imetoa swala zima la local content, kwamba mwekezaji hata ambaye ametoka nje basi ni muhimu kwa namna moja au nyingine akamshirikisha mzawa katika uwekezaji wake ambao anaufanya, either kwa kuuza hisa ama kwa kuingia kwenye ubia ama joint venture. Kwa hiyo hiyo yote inakubalika.
Asante Mheshimiwa, labda kidogo swali la nyongeza
Yeah.
kwenye definition ya mzawa. Kwa mfano mimi niko bara, nikipata mtalii anataka kuwekeza Zanzibar na nina NIDA ya kitambulisho cha NIDA cha taifa, huko nitatambulika kama mzawa au na mimi nitaangaliwa kama mgeni fulani?
Ndio. Yeah. Utaangaliwa kama Mtanzania. Sheria ambayo tumeipitisha inamtambua Mtanzania, whether wa bara au wazawa, na kitambulisho chako cha NIDA kinafanya kazi kwa mamlaka yoyote ambayo iko hapa visiwani.
Okay, nakushukuru sana.
Yeah.
Je, kuna mwingine ana swali? Okay, anaona mkono wa Joyce. Karibu dada.
Asante sana wawezeshaji kwa presentation nzuri, lakini nilikuwa naomba nitumie fursa hii kumuuliza kiongozi Mheshimiwa Waziri kuhusiana na swala zima la nafasi zinapotokea fursa zinazohusiana na masuala mazima ya uchumi mbalimbali kama ulivyoeleza, zingine zinakuwa ni ajira moja kwa moja na huwa kuwa na maelekezo kidogo ambayo yanakuwa ni changamoto kwa upande wa watu wanaotokea upande wa muungano, upande wa pili wa muungano, namaanisha upande wa Tanganyika, huwa zinadai na vitambulisho vya Mzanzibari na unakuta kwamba mtu hana hicho kitambulisho cha Mzanzibari maana amezaliwa kule bara.
Yeah.
Sasa labda kwa sababu huku leo tumepata nafasi ya kuzungumza na wewe, nilikuwa naomba uweze kusaidia maelezo kwamba inapotokea nafasi kama hiyo na mtu kutoka mainland ameomba, lakini inamguide kwamba awe na kitambulisho cha Mzanzibari na ili hali yeye hana. Sasa labda afanye vipi ili walau na yeye aweze kuingia katika fursa mbalimbali za kiuchumi? Asante.
Asante dada Joyce, nashukuru kwa swali lako zuri. Sasa naomba nikurifaa kwa sababu kama ambavyo niligusia hiyo changamoto tuliiona kama serikali, na ndio maana katika sheria hii mpya ya uwekezaji ambayo leo hii ndio tumeisoma kwenye Baraza la Wawakilishi, ukiangalia katika kifungu okay, ukiangalia katika sehemu ya 4 ya sheria hii ambayo tutakuja kuishare, inasema kifungu cha 20, Mtanzania yoyote ambaye anakusudia kuwekeza au kufanya biashara Zanzibar anaweza kuomba cheti cha uwekezaji kwa mamlaka. Sasa zamani kifungu hichi kilikuwa kinasema specifically kwa Mzanzibari. Sasa hivi hiyo imeondoka, tumeweka Mtanzania. Yote katika kuaddress hiyo challenge ambayo umekuwa nayo ya kusema kwamba lazima uwe na kitambulisho cha Mzanzibari mkaazi. Kwa hiyo kwa kuweka neno hapa Mtanzania katika kifungu cha 20, maana yake ukiwa na kitambulisho cha NIDA wewe unaweza kuwekeza ama kufanya biashara Zanzibar na kuomba cheti cha uwekezaji kutoka katika mamlaka husika. Kwa hiyo hiyo changamoto sasa hivi itakuwa haipo kutokana kwa mujibu wa sheria hii mpya ambayo tumeiweka.
Okay, asante sana.
Asante.
Okay. Asante. Na, nimeona mkono wa ndugu Regan Mchome ambaye ni kiongozi wa ATAPE kule Zanzibar.
Mwenyekiti, asante. Mimi kwanza ni mshukuru Mheshimiwa Waziri kwa wasilisho zuri linalotupa mwanga wa mageuzi makubwa ambayo yamefanyika chini ya wizara yake kwa kipindi hiki cha miaka 3. Lakini pia nimpongeze kwa kazi kubwa sana ambayo amekuwa akiifanya, ambayo kwa kweli imekuwa na matokeo chanya, hasa hata sisi tunaoko huko Zanzibar tunaishuhudia. Sasa mimi swali langu ni moja. Zanzibar kama ilivyo visiwa vingine vinakuwa na changamoto ya eneo hasa kwa ajili ya shughuli za kilimo na kilimo cha biashara. Sasa kwa Watanzania wengine walioko bara, kuna fursa zozote zilizoko Zanzibar kwa biashara za mazao, nafaka, vyakula na hata pia processing industries kwa watu wanaoshughulika pia na masuala ya nyama na vitu vya namna hiyo? Asante.
Asante sana ndugu kiongozi, na kushukuru kwa swali lako zuri. Kwenye swala la uwekezaji kwenye kilimo, mtazamo wa serikali kwa sasa ni kuona kwamba Zanzibar inalima bidhaa ambazo zitakuwa zina thamani kubwa, yani high value crops. Na hii inakuja kwa sababu ya udogo wa eneo la kisiwa chenyewe, kwamba hatuna ardhi ya kutosha ya kusema kwamba labda tunalima pamba au tunalima mahindi. Sasa kutokana na udogo wa eneo, tukasema kwamba ni muhimu tukarudi katika misingi ambayo tulikuwa nayo ya kulima mazao ya spice ambayo yatakuwa unaweza ukalima katika eneo dogo lakini yenye thamani kubwa sana. Kwa mfano swala la zao la vanila, swala la zao la pilipili manga, haya ni mazao ambayo sasa hivi tunayatazamia kama serikali kwa ajili ya kulima. Lakini vile vile katika swala zima la horticulture, kilimo hiki cha mboga mboga nayo ni sehemu ambayo tunaiangalia na tunatenga maeneo kwa ajili ya kuweza kuwekeza katika maeneo hayo. Kama tunavyofahamu katika land bank yetu ama hii ardhi ya akiba kwa ajili ya uwekezaji, kuna maeneo makubwa ambayo ni ya mabonde pamoja na maeneo ambayo yalikuwa yanalimwa miti ya mipira ambayo sasa hivi miti ile haitumiki tena. Kwa hiyo serikali imetenga kwa ajili ya kuweza kufanya kilimo katika maeneo hayo. Kwa hiyo kama kuna dhamira hiyo, mtu anataka kuja kuwekeza katika sekta ya kilimo, maanake dhana ambayo itakubalika ni dhana hiyo ya kilimo cha bidhaa ambazo zina thamani kubwa, high value crops. Kwenye swala la manufacturing na processing industry, hiyo pia ni sekta ambayo tunaiangalia kwa sababu ni sahihi kabisa kwamba Zanzibar tunajaribu sana kuangalia import substitution na value addition, hasa ukizingatia swala la mazingira. Kwa hiyo hatuwezi tukawa tuna viwanda vikubwa sana sana sana, tunaweza tukaangalia viwanda hivi vidogo vidogo ambavyo vinaweza kuchakata na kuongeza thamani ya bidhaa, na tunayo mifano ya viwanda vya aina hiyo. Kwa mfano, tuna kiwanda hiki cha korosho ambacho huyu mwekezaji anatoa korosho yake kutoka Mtwara, anaileta Zanzibar, anaiongezea thamani pale, anaipackage pale, alafu anasafirisha bidhaa yake kwenda kwenye masoko ya Ulaya, ikiwemo Marekani. Kwa hiyo kitu kama hiko tunatoa fursa kwa wawekezaji kuja kwa ajili ya kufanya kuchakata ama kuongeza thamani ya bidhaa.
Basi nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, kwa kweli umetuheshimu sana kwa namna ya pekee kwa muda wako, lakini kwa kutambua kwamba kuna viongozi wetu wa kazi, isitoshe kuishia hapo. Ikiwa Mzee Lekundayo naona namba bado ipo, lakini pamoja na kwamba alishatoa taarifa, kama anatusikiliza anaweza kahitimisha kwa kutoa shukurani kwa niaba ya kanisa.
Ya basi na mimi nijiunge na wenzangu kukushukuru sana Mheshimiwa Waziri, na kwa kweli katika wasilisho lako tumegundua kwamba fursa sasa zimekuwa nyingi na zimepanuka zaidi na zinawapatia nafasi wa Tanzania bara, yeyote mwenye nia sasa naye anaweza akawekeza. Na labda Mheshimiwa Waziri, nilivyokuelewa utanisahisha kama nitakuwa nimekosea. Mnaposema kiwango cha chini ni dola 100,000, nafikiri umesema hivyo ndicho kiwango cha sasa cha uwekezaji. Sijajua kama je, wakijiunga watu wawili watatu ama tuseme wawili wakawa na uwezo huo, wataruhusiwa mpaka kila mtu individual awe na huo uwezo wa kiwango cha dola 100,000? Labda niulize hilo kabla hata hatujafunga kabisa.
Inaruhusiwa kwa watu zaidi ya mmoja kujiunga pamoja na kuja na huo mtaji, na uwekezaji unafanyika kupitia kampuni.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo lazima iwe ni kampuni.
Kampuni.
Kwa hiyo kampuni obviously inakuwa na shareholders. Kwa hiyo kama kuna shareholders wanne, kila mmoja ameweka 25,000 25, imetimia 100,000, tayari wanaweza kuqualify kama wawekezaji na wakapatiwa zile haki na stahiki zote kama mwekezaji mwingine anavyopatiwa.
Nashukuru mno, nashukuru mno. Basi nirudie tena kusema kwamba nijiunge na wenzangu waliokuwa wanafuatilia kukushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kutenga nafasi yako hii, na kwa kweli umetuelimisha juu ya yale ambayo tusingepata kiurahisi kama sio tu umeamua kujitoa kutufanya kutuhabarisha kama rafiki zako wana ATAPE. Yatosha tu kusema ya kwamba Mungu aendelee kukubariki sana na Mungu aendelee kuibariki Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wanapoendelea kufungua fursa kama hizi. Basi na wasikuombe. Baba yetu Mwenyezi Mungu ishi ukitamalaki duniani, tunakushukuru mno kwa jinsi ambavyo umekuwa nasi. Kipindi hiki kimeenda vizuri. Mheshimiwa Waziri amejieleza vizuri kwa namna ya polepole taratibu, kila mtu ameweza kumwelewa. Tunaomba basi ukatubariki baada ya wasilisho hili, wajitokeze watu ambao wataweza kutoka Tanzania bara kwenda kuwekeza, na kwa njia hiyo wabarikiwa wenyewe, lakini wabariki pia maendeleo ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Endelea kumbariki Mheshimiwa Waziri, endelea kumbariki Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na endelea kuwa nasi Baba, tunapoendelea kufanya hivi, tufanikiwe sisi wenyewe, lakini na taifa letu lifanikiwe na kubarikiwa. Amani yako izidi kukaa ndani ya mioyo yetu, na endelea kutubariki kwa kila ambalo ni mbaraka wenye faida kwetu. Tumeomba tena katika jina lako, amina.